Taarifa kubwa mchana huu kutoka nchini Uingereza, tunaambiwa kwamba Tanzania imewatahadharisha raia wake wanaoishi nchini Uingereza kufuatia vurugu zinazoendelea nchini humo. Ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza umewataka Watanzania wote wanaoishi nchini Uingereza kuendelea kuchukua tahadhari kufuatia vurugu zinazoendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, imesema taarifa ya ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa ubalozi utakuwa tayari kuwasaidia iwapo kutatokea na hali ya dharura hadi hali itakaporejea kuwa ya kawaida. Ubalozi huo umetoa barua pepe pamoja na simu za mawasiliano ya dharura kwa Watanzania. Barua hiyo ni kama unavyoona hapo, inasema kwamba ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Uingereza unapenda kuwatangazia Watanzania wote wanaoishi nchini Uingereza kuendelea kuchukua tahadhari kufuatia vurugu zinazoendelea katika maeneo mbalimbali katika nchi hii. Aidha, ubalozi utakuwa tayari kuwasaidia endapo kwamba kutatokea hali ya dharura mpaka hali itakaporejea kawaida. Kwa mawasiliano na ubalozi, tafadhali tumieni barua pepe ya tanzania@tzhc.uk na ubalozi@tzhc.uk. Aidha, mawasiliano ya simu ni +44 20 75 69 14 70 na +44 78 80 87 05 40 na +44 79 09 32 32 86. Tunawashukuru kwa ushirikiano wenu. Imetolewa na ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Uingereza. Na wakati ubalozi huo ukitoa taarifa hiyo, tunaambiwa takribani watu 400 wametiwa mbaroni katika ghasia ambazo zinaendelea hapo nchini Uingereza. Takribani watu 400 wametiwa mbaroni na 100 kushtakiwa kuhusiana na machafuko ya wiki nzima yaliyochochewa na taarifa potofu katika mitandao juu ya mauaji ya watoto watatu katika tukio la kuchomwa visu nchini Uingereza. Takribani watu 400 wametiwa mbaroni na 100 kushtakiwa kuhusiana na machafuko ya wiki nzima iliyochochewa na taarifa potofu katika mitandao ya kijamii juu ya mauaji ya watoto watatu katika tukio la uchomwaji visu nchini humo. Serikali imesema kikosi maalum cha polisi wapatao karibia 6,000 kiko tayari kukabiliana na machafuko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo katika kipindi cha mwongo mmoja sasa. Waziri Mkuu Starmer, ambaye ameongoza kikao cha pili cha dharura siku ya jana, amesema kufikia mwishoni mwa juma hili hukumu kali itatolewa kwa wahusika wa ghasia hizo ili kutuma ujumbe kwa kila mmoja anayehusika moja kwa moja ama kwa njia ya mtandao. Machafuko katika miji kadhaa yameshuhudiwa pamoja na waandamanaji wakiwarushia matofali maafisa wa polisi, kuchoma magari na kushambulia misikiti pamoja na hoteli mbili ambazo zinatumika kama makazi ya waomba hifadhi nchini humo. Tutoke nchini Uingereza tukaangalia ambayo inaendelea nchini Marekani mchana huu, ambapo tunaambiwa kwamba Kamala Harris pamoja na Walz wamejitokeza kwa mara ya kwanza huko Philadelphia. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amejitokeza kwa mara ya kwanza jukwani akiwa na mgombea mwenza Tim Walz mjini Philadelphia. Walz alianza kwa kumshambulia Trump moja kwa moja. Wanasema makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amejitokeza kwa mara ya kwanza jukwani akiwa na mgombea mwenza Tim Walz mjini Philadelphia. Walz ambaye ni gavana wa Minnesota aliyeteuliwa siku ya jana na Harris kuwa ni mgombea mwenza wake wa chama cha Demokrat katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Baada ya kupanda jukwani, gavana huyo alitoa shutuma nzito dhidi ya mpinzani wao wa chama cha Republican Donald Trump, akihoji kwamba kujitolea kwake kwa taifa hilo pamoja na rekodi yake ya uongozi. Aidha, amemshambulia Trump kwa kudhoofisha uchumi, kudharau sheria na kuchochea machafuko pamoja na mgawanyiko. Walz amejiunga na Harris ambaye sasa ndiye mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha Demokrat katika mojawapo ya vipindi vigumu zaidi katika siasa za Marekani na kuweka mazingira ya kuwepo na kampeni kali na zisizotabirika za uchaguzi wa urais. Na mpenzi mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, twende pia tukaangalia ambayo inaendelea kule.
Nchini Venezuela ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la polisi nchini humo limesimama kidete na rais huyo. Jeshi pamoja na vikosi vya polisi vya Venezuela hapo siku ya jana vimethibitisha utiifu wake kwa Rais Nicolas Maduro, wakati tume ya uchaguzi ikisema kuwa imewasilisha matokeo rasmi ya uchaguzi kwa mahakama kuu. Jeshi pamoja na vikosi vya polisi wa Venezuela siku ya jana vimethibitisha utiifu wake kwa Rais Nicolas Maduro, wakati tume ya uchaguzi ikisema kuwa imewasilisha matokeo rasmi ya uchaguzi kwa mahakama kuu. Taarifa ya pamoja iliyotolewa katika Wizara ya Ulinzi na ile ya Mambo ya Ndani imesema kuwa vikosi vya usalama vya nchi hiyo vinasimama kidete na rais huyo. Taarifa hiyo inafuatia barua ya wazi iliyowasilishwa na kiongozi wa upinzani Maria Corina pamoja na mgombea wa urais wa upinzani Edmundo, iliyowatolea wito wanajeshi pamoja na polisi kuungana na wananchi na kuacha kufuata maelekezo ya Maduro. Wito wao ulijibiwa na matangazo ya kuanzishwa kwa haraka kabisa uchunguzi wa kihalifu dhidi ya viongozi hao wa upinzani. Hayo yanaendelea hapo nchini Venezuela, mpenzi mtazamaji. Pale Bangladesh tunaambiwa kwamba Mohamed Yunus rasmi sasa kuongoza serikali ya mpito Bangladesh. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Mohamed Yunus amechaguliwa kuongoza serikali ya mpito ya Bangladesh. Hatua hiyo inafuatia kiongozi wa muda mrefu wa taifa hilo Sheikh Hasina kujiuzulu na kukimbia nje ya nchi. Wanasema alijulikana kama ni mkombozi wa umaskini pamoja na mkosoaji mkubwa wa Hasina. Yunus atahudumu kama kiongozi wa serikali ya mpito hadi uchaguzi utakapofanyika. Uamuzi huo umetangazwa baada ya mkutano uliofanyika siku ya jana jioni na kujumuisha viongozi wa maandamano ya wanafunzi, wakuu wa majeshi, wawakilishi wa asasi za kiraia pamoja na viongozi pamoja na wafanyabiashara. Hadi hivi sasa jeshi limechukua udhibiti, lakini haijulikani upi utakuwa ni wajibu wake katika serikali ya mpito baada ya Rais Mohamed Shabraki kulivunja bunge na kupisha njia ya kuandaliwa uchaguzi mpya wa kumpata waziri mkuu mpya. Wanasema alijulikana kama ni mkombozi wa umaskini pamoja na mkosoaji mkubwa wa Hasina. Yunus atahudumu kama kiongozi wa serikali ya mpito hadi uchaguzi utakapofanyika. Uamuzi huo umetangazwa baada ya mkutano uliofanyika siku ya jana jioni na kujumuisha viongozi wa maandamano ya wanafunzi, wakuu wa majeshi, wawakilishi wa asasi za kiraia pamoja na viongozi pamoja na wafanyabiashara. Hadi hivi sasa jeshi limechukua udhibiti, lakini haijulikani upi utakuwa ni wajibu wake katika serikali ya mpito baada ya Rais Mohamed Shabraki kulivunja bunge na kupisha njia ya kuandaliwa uchaguzi mpya wa kumpata waziri mkuu mpya.